Uongozi wa KiAtU TV unakutakia mfungo mwema Ramadhan, Ramadhanil Karim wa Eidul Mubarak.
Ramadhan, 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 Ramadhani mwezi mwema.
Kwamba mimi kwa jina kamilifu kabisa naitwa Hussein Athman Halfani Rugome, ama maarufu Hussein wa Mazinge. Huu ndio utambulisho kamili. Katika shughuli zetu huvuma sana Hussein wa Mazinge. Nenda popote katika ardhi ya Tanzania, ukitaja Hussein wa Mazinge utanipata ni mimi. Waislamu, leo ni siku kubwa sana, ni siku tukufu dunia nzima, ni siku ambayo ni adhimu aliyekuwa hai kuipata na kuweza kuingia katika msikiti kama huu. Kwanza tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi walitamani kuweza kumiliki siku kama ya leo wakiwa katika funga, kumiliki siku kama ya leo, kuingia katika msikiti kama huu. Lakini ya Rab, hakuwezeshwa mtu huyo. Mimi pamoja na wewe Allah amejalia kila la kheri. Kwanza hususan ukiwa ni binadamu. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ana viumbe vingi katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe vingi sana katika mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe vingi sana katika bahari. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila la kheri wewe kuwa ni binadamu. Ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angelikumba kuku hivi sasa, una hatihati na hilo jambo linalokuja mbele yetu. Mbele yetu hapo kuna sikukuu. Usalama wako unaweza kawa mdogo mdogo. Angelikuumba wewe ng'ombe au mbuzi, una mtihani hapo mbele tunapokwenda. Inawezekana muda wote kuna nyama zinaning'inia hivi. Kuna bucha. Watu wanakukata na kula nyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ukawa ni binadamu, ukawa ni Muislamu, ukakubali ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuko katika masjid. Al-masjid lillah. Ni misikiti, ni nyumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini sio misikiti yote. Unielewe vizuri hapo. Sio kila msikiti. Kuna misikiti mingine imekaa kiajabu ajabu tu. Hata Mtume aliambiwa usiingie msikiti huo. Nione mnafahamu, mashehe mmo humo. Usisimame msikiti huo, unaita udhia. Angeingia mule Mtume angeuawa. Waislamu tumswalie Mtume Muhammad. Sio kila msikiti. Kuna baadhi ya misikiti naweza nikaizungumzia nikipata bahati. Iko katika ardhi ya Tanzania hii. Hata nikwambia wewe Sheikh ushawahi kuswali, waza siwezi kuswali pale. Kwa sababu gani? Ndio hiyo misikiti inaleta udhia, ama haipo sahihi katika ibada ya swala. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila la kheri. Hivi sasa tupo katika funga, juma la kwanza katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi pamoja na wewe leo tumeingia katika msikiti huu. Wenzetu wako mahospitalini, wengine wamening'inizwa miguu, inaning'inia mawe makubwa kabisa yananing'inia. Wengine wako jela, na sio kila leo kwa jela kafungwa kihalali. Watumia vifungo.
Wengine hawajitambui, wako mahospitalini, hoi taabani, hata hii kauli naongea microphone na katika maiki, lakini hasikii chochote. Kwa ibada nzito ya maradhi yaliyomkurubisha katika nafsi, kwa ibada nzito ya nafsi yake imekurubishwa sana na maradhi, siha yake ya mwili haifanani na wewe, yupo katika ibada nzito sana ya maradhi. Na kuna wengine hivi sasa wenzetu wanafanyiwa mambo fulani fulani ya kupelekwa katika mwana wa ndani. Inna lillahi, hii yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, shekhe wangu hapa hutuba imezungumzwa, imekwenda kwa nyakati vile vile. Alikuwa amecheza sana na masuala ya ibada. Wallahi mashaallah, sasa hivi kila mtu mmoja mcha Mungu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ulivyokuwa na mambo yake, kila mmoja mcha Mungu, hata wale wanangu wenyewe. Nasema mwanangu mwenyewe nikizungumzia wale mateja. Oya mwanangu wewe mimi. Wale. Oya mwanangu masjidi mwanangu. Ah, baridi. Na yule anaingia kwenye msikiti. Akifika msikitini anaanza mguu wa kushoto, ananawa mguu wa kulia. Lakini yuko msikitini. Ukimuuliza kwa jina lako nani, mimi naitwa Omigai. Omigai ndo nani? Omari. Ah, wewe bwana Omari wewe. Lakini yuko msikitini. Nilipata kisa kimoja nilipokuwa Buguruni pale. Kuna mwaka fulani mwezi ulipata. Sasa jamaa zangu wakaa maeneo ya Buguruni chama. Kaangalia ule mwezi. Ah, akili haimpi. Teja huyo. Yaani hata ile kuyumba ile uamini kama huyu teja. Anaangalia kweli kweli. Yaani hapati jawabu. Anamwambia rafiki yake, "Oya mwanangu Mudi. Godi. Ha? Godi mwanangu. Godi kafanyaje? Sinaona mazingira." Yaani ina maana moja kwa moja kwamba naona ile sio kama kawaida. Oya mwanangu, kama vipi kwa makukula twenzetu. Yaani waende masjidi kwa makukula. Maana kutoka pale Buguruni Sheli kwenda kwa makukula sio mbali sana. Unavuka pale msikiti hata mmoja unaenda kwa makukula. Au msikiti hapa sema oya mwanangu imamu huyo hapa sio twende kwa Sheikh Shabani Ija. Wakatoka kaelekea Koka, anafika msikitini. Sio kama nipo katika mzaha mzaha, hii kitu kiko sahihi. Wanafika msikitini, wanaingia kwenye kurateni, wanachukua udhu, mwache kama alivyo anavyochukua udhu. Sio kama wewe unavyoona wewe unaenda sambamba na ule udhu unavyotakiwa. Hayupo. Kama nilivyokuambia, anaanza kushoto, anamalizia kulia, anakuja kwenye uso, kwenye mikono, anakwenda chooni kuchukua udhu. Lakini huyo mwenyewe nakwambia matendo haya anayoyatenda ili kukamilisha hiyo ibada itakayokuja, anaitwa Umar, anaitwa Muhammad, anaitwa Isa. Na huyo ukimchokoza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimtukana mtume, ukimchukia, ukimsema maneno mabaya mtume, atakula sambamba na wewe kuliko wewe ambao ulitimia kisawasawa. Tuswalie Mtume Muhammad. Ninachokuambia kiko sahihi, mimi nishaona. Nimekuja pale, Muhammad ndo nani? Muhammad ndo nini? Anakuangalia. Kwamba wewe mwanangu ushalepu sana, kama vipi chukua time. Mambo kwa mbuguzi buguzi mudi si atumaindi. Yaani mudi maana yake ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Uislamu una nguvu sana.
رمضان رمضان ليتك